إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوان في الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وقال أيضا: إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين. Waheshimiwa Waislamu, baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala kwa himdi zake zilizokamilika zisizokuwa na mapungufu, na kumtakia rehma na amani za ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fursa hii adhim ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada, katika mimbari hii adhim naichukua kukuhusia wewe ndugu yangu katika iman, bila kusahau nafsi yangu, kwa pamoja sote kumcha Allahu tabaraka wa taala na kumtii. Wamefaulu na kunali saada wenye kumtii na kumcha Allahu tabaraka wa taala. Na Mola aliyetukuka akasema, inna lilmuttaqina mafaza. Allahumma ij'alna minal muttaqin waj'alna minal faizin fawzan adhim. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huu, tukiwa tunaishi leo ikiwa ni tarehe ya 16 mwezi wa 11 mwaka 1445 tangu hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutoka katika mji wa kuzaliwa kwenda katika mji wa kuandaa mazingira ya dini hii tukufu ya Uislamu Madina. Imepita muda huo kwamba leo ni siku ya 16 sawa na mwezi wa 11 kwa mwaka 1445 katika mwaka wa Grigori, leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Mei 2024. Allahu tabaraka wa taala akituruzuku kwa muda huu wa Aljumaa, tutazungumza unuani ya hutuba yetu inayosema afatu lilladhina la yuriduna sunna, maafa yanayompata au yanayowapata wale ambao hawapendi sunna. Tukisema sunna, watu wasioipenda wanapata maafa, bali ulimwengu unaweza kupata maafa, bali na yale tunayoyashuhudia leo katika uso wa ardhi ni kwa sababu ya kuiacha sunna. Ikisemwa sunna peke yake huenda mtu asipanuke kichwa akaelewa, lakini tukisema sunna tunamnasibisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema maafa yale yanayowapata wale wasiompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hili ni tangazo la Allah tabaraka wa taala aliposema katika 31 Ali Imran, amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama autangazie ulimwengu wa mwanzo wao na wa mwisho wao, kama yeye ni mtume wa mwisho katika umma huu.
Ni mtume wa watu wote, kwa sababu ni rahmatan lilalamin. Aambiwa na Allah, qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli ninyi mnampenda Allahu tabaraka wa taala, ndiyo madai yenu wanadamu Waislamu, nadai kumpenda mtume, kumpenda Allahu tabaraka wa taala. Allah mwambia mtume atoe tangazo, waambie fattabi'uni, nifuateni mimi. Sasa yale maafa yanayokuta umma kama tutakavyoona ni pale watu walipotafuta njia zao, wakamwacha bwana huyu mtukufu ambaye kateuliwa kuja kuwa ni mwanga kwa wanadamu ili waweze kubaki katika salama ya maisha yao mafupi ya duniani na akhira waende kuvinjari katika janna ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah mwambia mtume atangaze kwamba wao wanataka salama, hawa waambie fattabi'uni. Nini natija ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah akasema yuhibbukumullah, mtapata mapenzi ya Allah. Allah atakupendeni, na Allah akikupendeni na maana hakuna tatizo katika maisha yenu, lakini mnakosea. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu, madhambi yenu mnayoyafanya kwa kujua na kutojua, lakini kwa sababu mmejilazimisha kumfanya huyu kiongozi aliyeteuliwa na Allah kuwa ndiye mfano kwetu, tukamfuata, basi tutayapata mapenzi ya Allah na tutapata msamaha wa Allahu tabaraka wa taala. Haya yakikosa, ndugu zangu katika imani, ndio tunataka tuorodheshe maafa ya yule ambaye amejitoa katika mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammad, yule asiyependelea mafundisho ya Mtume Muhammad yanayomkuta. Ndugu zangu katika imani, wasomaji wa Qur'ani, sehemu kubwa Waislamu mnasoma Qur'ani. Hebu turejee pamoja tutafakari aya hii nambari 63 katika Suratu Nur. Allah tabaraka wa taala anasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Ay amru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa huwa sabiluhu wa minhajuhu wa tariqatuhu wa sunnatuhu wa shari'atuhu. Qila an tusibahum fitna ay an-nifaq wal bid'ah. Hadha qawl Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Qila an tusibahum fitna ay al-qatl والزلازل. هذا قول دكتور محمد سليمان ابن عبد الله الأشقر في كتابه زبدة التفسير. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala atueleza asema, na wachukue hadhari au na tahadhari yule ambaye au wale ambao yukhalifuna an amri, wale wanaokhalifu amri yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wachukue hadhari, watapatwa na nini? Antusibahum fitna, watasibiwa, watapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim. Yote mawili yanaweza kupatikana, fitna au wakasibiwa na adhabu yenye kuumiza. Maana yake ni nini? Ni kumfuata mtume, jambo lake katika njia yake, manhaji yake, mapito yake, sunna zake, sheria zake. Na ikasemwa na Ibn Kathir kwamba hapa fitna maana yake ni annifaq, watu watakapomwacha bwana mkubwa huyu kupita na kupenda yale aliyokuja nayo na kuyafanya kwa matendo, watasibiwa na nifaq, watakuwa ni wanadhihirisha Uislamu lakini wao nyoyo zao zinapenda ukafiri. Ndiyo maana ya annifaq, idharu alislam wa ibtani alkufri, utadhihirisha Uislamu lakini nyoyo ndani zimeficha ukafiri. Na tumewaona walioishi naye Mtume Muhammad ndani ya nuru hiyo, walipokuwa hawapendi yale anayoyafundisha wao, Allah aliwapa mtihani, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah anatuonyesha katika ahadi walizokuwa wakizitoa zama hizo mpaka leo watu wanazitoa. Allah tabaraka wa taala walipoziacha kuzitekeleza, miongoni mwake ikawa ni kumtii mtume na kumfuata, fa'aqabahum nifaqa, Allah akawapa adhabu ya kuingiwa katika nyoyo zao na unafiki. Kwa hiyo unaposikia kwamba kumwacha mtume katika matendo yake, mafundisho yake, njia yake, jamii itapatwa na unafiki, lakini itapatwa na bid'a. Lazima izue ilete mengine, kwa sababu kila kitu huyu bwana amekamilika kwacho. Namna ya maisha yako ya kila siku Allah kamfanya ni binadamu kama wewe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume kutokana na ninyi, ni mwanadamu kama sisi. Mahitaji yote ya kibinadamu mtume amemuhusu, isipokuwa yeye anasema innama ana basharu mithlukum, tofauti yuha ilayya. Yeye amepewa wahai, ni mtume tu, lakini ni mwanadamu, anaoa, ni mwanadamu anakula, ni mwanadamu anauza, ni mwanadamu anaozesha. Sasa haya ni mambo Allah kamchagua, tuangalie kwake Mtume Muhammad kayafanyaje. Tutakapoyaacha lazima tutapata nifaq na tutapata bid'a. Ndugu zangu katika imani, lakini Daktari Muhammad Suleiman ibn Abdullah al-Ashqar katika tafsiri yake Zubdatu Tafsiri amesema antusibahum fitna, watasibiwa na fitna, maana yake alqatl wazalazil, mauaji na matetemeko na shida zote zinazopatikana leo katika ulimwengu, wallahi ni kwa sababu ya kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo angalia watu wanavyouana, damu zinavyomwagika katika uso wa ardhi, kwa sababu hatupiti katika mapito ya bwana mkubwa huyu, hatumkubali atuongoze bwana huyu, tunachagua mapito yetu. Allah katuacha, matokeo yake hatuwezi sisi kuelewana pale tutakapoweka maelewano ambayo tungeelewana kupitia kwenye sunna ya Mtume, tukaleta maelewano ya wahenga wetu katika mazingira. Allah lazima alete mtihani katika jamii hiyo, kutapatikana katl, vifo, kuuana, lakini nazalazil na matetemeko kama mnavyoshuhudia. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, jambo ambalo jingine litampata mtu ambaye anaacha sunna na kumwacha Mtume Muhammad sallama, inna Allah yanzi'u fi qalbihi al-iman. Mtu yoyote ambaye ana imani, anajifanya ana imani, lakini kamwacha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ataondoa katika moyo wake iman. Kuna dalili? Sikiliza dalili ya Allah tabaraka wa taala. Ukitembelea Suratul Nisa'i aya nambari 65, Allah anasema akiapa kwa jina lake akasema, fala wa rabbik, hapana ewe Muhammad, naapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawawezi kuwa na imani wanaodai imani. Lini wataipata imani? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe Muhammad ni hakimu wao katika yale mambo wanayokinzana kwayo, wanayogombana kwayo, wanayotofautiana kwayo, wakufanye wewe ndiyo hakimu kati yao. Lakin thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kisha ukisha hukumu ukaambiwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kadha, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, juu ya kitu fulani kasema hivi, basi wewe usipatwe tatizo wala mashaka. Lakini leo sunna ngapi, maelekezo mangapi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yameachwa na watu wanaodai imani, kwenye kula kwao, kwenye kunywa kwao, kwenye kuoa kwao, kwenye kuuza kwao, kwenye kuozesha kwao, kwenye vilio vyao, wameacha. Mtu anakuambia unasema na babu yangu anasema. Na ndio Waislamu, nimeanza na tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapozungumza leo hamo lake la kutoka Makka kwenda Madina tuna miaka 1445, na masaa hayo utakayoangalia kwenye saa yako na tarehe usiku za leo zikiwa 16, ongeza, lakini ongeza miaka yake 53 alokuwa nayo akifanya hijra kutoka katika mji wa Makka kwenda Madina, uongeze kwenye 1445 utapata karibia kuna kosa miaka michache miwili mitatu hivi kufikia miaka 1500 umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuuliza katika wahenga wako unaowajua wewe, fulani bin fulani bin Alani, kwamba una babu ana miaka iliyothibiti kama ya Mtume Muhammad inayoelekea 1500. Awe huyu anazungumza, alafu nasema na babu yangu anazungumza, na babu mzaa babu anazungumza. Nani mwenye haki ya kufuatwa katika ubabu? Kama tulikuwa tunatafuta ubabu, nani babu kuliko Mtume Muhammad katika uso wa ardhi kwenye umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa Muislamu uelewe, tunapoambiwa Muhammad ni nani, uelewe kwamba yeye ni wa azali kwenye umma huu na ameteuliwa rasmi na Allah aje kuusalimisha umma huu baada ya kuukuta umepotea huko kwenye ibada za masanamu, ibada za miti, ibada za mawe, ibada za mizimu.
Mtume anakuja na kheri kubwa, anakuja kuwatoa watu katika giza, kuwaweka kwenye nuru. Sasa haiwi uliyekubali wewe uwe ni mtu ueleweki, ni wa katikati, ni wa kulia, ni wa kushoto. Dini hii ukiwa ni wa kulia, uwe ni wa kulia moja kwa moja. Muhammad anatosha, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo huwezi kuwa na imani mpaka Muhammad awe ni hakimu katika mambo yako yote, kisha akikuhukumu isipatikane katika nafsi yako haraj, uzito, usipate kiungulia, usipate kigegezi katika yale aliyokwisha hukumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ujisalimishe moja kwa moja. Ikhwan, jambo ambalo linampata asiyependelea, asiyempenda Mtume Muhammad, asiyependa sunna zake na mafundisho yake, yuqallibu Allahu wujuhum fi nnar, siku ya Kiyama watu wa sampuli hii waliodai imani lakini mtume wakamweka pembeni, siku ya Kiyama Allah atawageuza geuza kwa adhabu katika moto wa Jahannam. Allah tabaraka wa taala atuambia, yauma tuqallabu wujuhum fi nnar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Allah anatuonyesha wale wote watakaopuuza yale yote aliyokuja nayo mtume, wakayaonyesha kwa madhari barabarani na kwenye maneno yao, lakini nyoyo zao zimekataa. Allah anasema itafika siku ya malipo, awaingize katika moto wa Jahannam, wawe wanageuzwa geuzwa, wawe wanapinduliwa pinduliwa kwa nyuso zao, kisha waseme huku wakijuta, ya laitana, ole wetu sisi tuliambiwa tukakataa, ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula, lau tungemtii Allah na tukamtii mtume huyu aliyekuja tukamtii. Wanawaendelea wanasema, waqalu, watasema rabbana, e Mola wetu, inna, hakika sisi ata'ana saadatana, tuliwatii wazee wetu, watukufu wetu, wazee wa ukoo, machifu ndio wana nafasi. Anasema mtume na mtu anakuambia chifu kasema, chifu wa Wahaya kasema, chifu wa Wasukuma kasema, chifu wa Waarabu kasema, chifu wa Wahindi. Huyu chifu nani mbele ya mtume? Nani chifu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Chifu huyu kateuliwa na Mola tabaraka wa taala, ni chifu wa mitume wote na manabii wote na wana wa Adam na Adamu mwenyewe. Mpaka mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ana mimi sayyid waladu Adam, mimi ni bwana wa wana wa Adamu wote, wala fakhar, lakini sijifakharishi. Huyu ndiye sayyiduna, huyu bwana wetu huyu anazungumza, na unasema chifu kazungumza, mzee fulani kazungumza. Jama, kuoa ni hivi, unasema sisi Wasukuma tunaoa hivi, na baadaye unadai imani. La, usipogeuka na kubadilika, siku ya Kiyama utaingia kwenye hizaya hii, waliyadha billah. Na wakati huo utasema ya laitana, ole wetu kungemtii Mtume Muhammad huyu, tukamkubali Allah alivyotuelekeza, lakini ata'ana saadatana, tumewatii viongozi wetu, wakubaraana na wakubwa wetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza njia. Rabbana, mnaanza kuomba wakati mko kwenye adhabu juu ya hawa machifu wenu, atihim dhifaini min aladhab wal'anhum la'nan kabira, wape hawa wa viongozi wetu hawa wa duniani, machifu wetu hawa, wakubwa wetu, wahenga wetu, wape adhabu mara mbili na uwalaani laana iliyokuwa kubwa. Lakini itasaidia nini wakati wote mko pamoja katika adhabu ya Allahu tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, huyu bwana mkubwa huyu akiachwa, dunia mnaiona inavyoyumba. Dunia inayumba kwa kumwacha huyu bwana. Huyu bwana amekuja na kheri tupu, na Allah akamtangaza wazi, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokuijieni nacho huyu bwana mtukufu nimemteua mimi, chukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni komekeni nacho. Lakini mtu hataki kukomeka tu, kajificha tu, kajificha. Na hayo tunayaona, tunayashuhudia kwenye jamii zetu. Pale kunapotokea matukio kama misiba, utawaona watu na vilemba vyao na makofia yao na makanzu yao na jalbibi zao, hawataki Mtume Muhammad anasemaje kwenye vilio vyao. Huwezi kuona kwenye harusi zao wanakubali. Ya unaanza kuona kabisa ni mafuta na maji yanajitenga. Muhammad anakaa kulia, wao wanakaa kushoto.
Lakini wanadai eti wanampenda Mtume Muhammad, bali watu wamechagua namna ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wameona ni kumshangilia tu, wengine wanaona ni kusema tu maneno, lakini ukasema Mtume alikula hivi, hawataki kula kama Mtume. Mtume alivaa hivi, hawataki kuvaa kama Mtume. Mtume aliozesha hivi, maana wewe umezaa na Mtume kazaa. Na Allah amefanya maajabu, vijana hawakufikia umri wa kuoa wote watatu, Qasim, Abdullah na Ibrahim, Allah kawaondoa wakiwa vijana. Lakini Zainab, Fatima, Ruqayya na Umm Kulthum hawa wameolewa na Mtume kaozesha. Kwa nini tusimwangalie Mtume kamuozeshaje Umm Kulthum, kamuozeshaje Zainab, kamuozeshaje Fatima, kamuozeshaje? Hatuangalii Ruqayya. Lakini wewe mpaka unafika mahala kuna watu huzungumza maneno magumu unapowaelekeza sunna ya Mtume, unapoelekeza Mtume kasemaje juu ya mambo yao, mtu anaweza akakwambia kwani huyo Muhammad huyo kanizalia binti yangu mpaka aje kuwa ni mwenye maamurisho kwenye nyumba yangu? Staki, staki. Unamwambia Mtume kasema, ambia staki. Lakini unasahau kauli nyingine ya Allah tabaraka wa taala. Ya Allah anasemaje katika suratu Al-Hujurat aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah tabaraka wa taala anatuonyesha Muhammad ni nani. Kwanza ametukataza aya ya kwanza, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, msitangulize lolote mbele ya Allah na mtume wake. Wakishazungumza wote mnyamaze, wote mtekeleze kile kilichozungumzwa, lakini msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya Mtume Muhammad. Sasa mtu katika mafuhumu atakwambia Muhammad yuko Mwanza, nimemnyanyulia sauti. La, maana yake ni yale maagizo yake, sunna zake za kimatendo, sunna zake za kimaneno, sunna zake alizokiri mbele ya wanafunzi wake walipofanya katika ijtihadi ikaungana na maamrisho. Allah kaambia alichokitenda sahaba huyo ni sunna, Mtume akapitisha katika takriri. Wewe utakiwi kuinua sauti yako mbele ya Mtume. Tunanyanyua mara ngapi sauti hizi? Tutapata baraka wapi wakati washikadau wa dunia, waendeshaji wa dunia ni wale waliosema la ilaha illa Allah? Sasa inakuwa nifaki inatupata mpaka inaonekana aya tukufu kama hizi zinatugusa, inakuwa mdhabidhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai, wanayumba huku na huku, hawaeleweki ni Waislamu, hawaeleweki ni makafiri, hawaeleweki ni mushirikina, hawaeleweki ni wanafiki. La ilaha ulai, mudhabidhabina baina dhalika. Ndio maisha tunayoishi. Lakini wa alla wistaqamu ala tariqa, la Waislamu wangenyooka wakasimama kwenye njia sawa ya Allah na mtume wake Muhammad, Allah anatangaza la asqainahum ma'an ghadaqa. Leo tunakosa ma'an ghadaqa kwa kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, jambo jingine lilompata mtu ambaye ameacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapuuza, inna Allah yatruku lahu sabilahu wa yawma alqiyamati fi an-nar, والدليل قوله تعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Allah tabaraka wa taala anasema, na yeyote anayempinga mtume kwa matendo, kwa maneno, kwa maashirio, anampinga mtume, lakini min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwa amebainikiwa uongofu. Leo umma huu wote wa dunia hii, sidhani kama hakuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu kama hawajafikiwa habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote imetufika habari hii, min ba'di ma tabayyana lahul huda, baada ya kuwa wamebainikiwa kwa uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'min, wakafuata njia isiyokuwa ya waumini. Na wafasiri wanasema hapa ghairu sabili almu'minin ay as-sahaba, wakawaacha masahaba ambao wamemuelewa mtume, wamesoma kwake, wamekula naye, wamelala naye, wametembea naye, wamepigana jihadi naye, wanaye Mtume Muhammad sallam. Hawa ndio njia yao, wakaiacha njia hiyo. Nuwallihi ma tawalla, tutawaacha, tutawaelekeza kule walikoelekea. Wanuslihi jahannama, na tutawaingiza katika moto wa jahannama. Wasaati masira, na ni mafikio mabaya.
Ndugu zangu katika imani, Allah akaendelea kuzungumza katika Suratul Qasas aya nambari 50, fa in lam yastajibu lak, ewe Muhammad, nakatangaza Mola wako, kama hawatakuitikia hawatakukubali katika yale unayoelekeza, fa'lam, elewa annama yattabi'una ahwaahum, hawa wanafuata matamanio yao, wanafuata nyoyo zao, wanafuata viongozi wao, machifu wao. Waman adallu mimman ittaba hawao, ni nani aliyepotea kuliko yule anayefuata matamanio yake, bighairi hudan min Allah, kuliko kufuata uongofu uliotoka kwa Allah aliyekuumba, anakuelekeza maumbile yako, ufuate wapi, upite wapi, wewe ukakataa ukafuata njia yako baada ya Allah kuwa amekuongoza katika njia sawa. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma adh-dhalimin. Watu wote waliomwacha mtume wakaacha maelekezo ya Allah kumfuata mtume, wote wameitwa ni madhalim. Tunajikinga kwa Allah kuwa ni madhalim. Turudi Waislamu juu ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru miji yetu, mazingira yetu yana walimu wetu, yana mashekhe wetu. Chochote Muislamu unachotaka kukifanya, hebu mfuate kiongozi wako wa dini akuelekeze. Isiwe sisi leo dunia inayokwisha ambayo mahala pake ni mwisho wake ni udhalili. Kila mtu ana mwanasheria wake hapa. Mwanasheria wa dunia ana nafasi kuliko mwanasheria wa dini. Imebaki mpaka sasa na watu wa dini na wao kama wakusimama, inabidi ili waonekane ni wa maana kwenye jamii ya watu wanaomkataa mtume, wafanye yale ambayo hayamo katika dini, wazue ndio watapata wafuasi. Lakini wanasheria bana, yeye ana ofisi yake, ameweka tu kibao kwamba ni mwanasheria, kwenda kumuona tu unalipa gharama kabla haja kushauri. Leo wa mashehe wako tu unaweza hata ukainua simu, lakini hutaki. Umemwacha Mtume Muhammad, umewacha warithi wake. Nachokwambia ndugu yangu katika imani, husalimiki, husalimiki, husalimiki. Kama unaona ni mbali, Allah anatangaza innahum yarawnahu baida. Kama unaona kiyama ni mbali, Allah anasema wao wanaona ni mbali, wanarahu qariba. Allah anasema ni karibu sana. Nisikwambie umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana miaka 1445, ukiongeza na 53 ya kuzaliwa unaingia kwenye 90. Mtume ni alama kubwa ya kiyama. Sikwambii wewe na mimi tunaoishi leo, sisi ni aqrabu, sisi ni karibu zaidi min alamati saa, wa alama ya kiyama kuliko Mtume Muhammad sallam. Umebakiza nini wewe kwa umri huu uliobaki ambao ni siri ya Allah, lakini kama alama kubwa miongoni mwa alama kubwa ni kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ana miaka 1445 imepita tangu hijra yake na umri wake kuingia kwenye 90, 1490 anaelekea kwenye na 1500. Yeye ni alama kubwa ya kiyama. Sikwambii wewe unayeishi leo 2024 sawa na mwaka 1445 wa hijra, wewe ndiye wa karibu na kiyama. Hebu zinduka nafsi yako kumkaribisha bwana huyu kuwa ndiye mwanasheria wako, ule awe yeye ndiye akuelekeze namna ya kula, uoe na uozeshe, yeye ndiye awe mwalimu wako, ili uweze kusalimika na khizaya hii inayowasubiri waliomwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wal jami'il mu'minina wal mu'minat faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-ta'ibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يا إخوان، مرة أخرى أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعاته فقد فاز المتقون. Waheshimiwa Waislamu, kwa mara nyingine tena baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani za ziada kiongozi wa umma, na kuhusia kumcha Allah bila kusahau nafsi yangu. Fauzi, mafanikio katika dunia hii ya maisha mafupi, lakini katika ulimwengu mwingine unaokuja unaoendelea, ambao habari zake Allah amekwisha zitangaza mwenyewe. Adaditu ibadi man la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khataru qalbi rajulin. Allah anasema nimeandaa kwa waja wangu walionikubali mimi duniani, maelekezo niliyowapa, Kiongozi niliyowapa awe ni nuru yao, ni mwangaza wao, wanakopita yeye ndiye nuru awawashie. Nimewaandalia yale ambayo macho yao hayajapata kuona, wala masikio yao hayajapatapo kusikia, wala kupita kwa moyo wa yoyote kukisia kwamba janna ya Allah iko hivi. Haya tunaenda kuyapata lau kama Mtume Muhammad atakuwa yeye ndiye qudwa. Laqad asemaje Allah tabaraka wa taala katika Ahzab? Allah anasema laqad kana fi rasulillah, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun lakin hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Allah anasema kwa hakika umeijiwa, mmeletewa, Allahu akbar, ruwaza, kiigizo. Leo vijana wanasema role model, aliyekuwa ni uswatun hasana, lakini kwa nani? Liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, kwa yule anayetaraji kwamba atakutana Allah na kuna siku ya mwisho, na akawa anamkumbuka Allah tabaraka wa taala sana sana. Na mwishoni katika suratu Al-Kahfi ambayo leo ndio siku yake kuisoma, sema faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Wewe kama unataraji kweli utakutana na Mola, basi Muhammad huyu ndiye wa kuigizwa, kila atakachokuelekeza ukifanye ili uweze kufanikiwa. Na maana ndio maana ikitafsiriwa ibada inaambiwa ni ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirata wal batina, kwamba maana ya ibada ni kile anachokipenda Allah. Kile anachokipenda Allah kina maelekezo ya Mtume Muhammad, kafanyaje, kapitaje, kasemaje, huwezi kukosa. Na ndio maana tunasema kila mtu ana mwanasheria wa dunia kwa vitu vinavyoisha, kila mtu ana mwanasheria, lakini kwa vitu vitakavyokupeleka katika janna mtu hana mwanasheria. Kila mtu anafanya kama anavyoona, anafanya kama wahenga wake wanavyomuongoza. Nikimaliza hotuba hii ni kwamba siku ya Kiyama mtu mwenye tabia hii chafu, hii ni tabia chafu, yandam, atajuta. Allah anasema wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mwisho wa hotuba yetu ndugu zangu katika imani, mtu aliyemwacha bwana huyu mtukufu akamdharau, asifuate mienendo yake, asifuate sunna zake, ametopea katika wahenga, katika wazee wake, machifu wake. Hiyo siku ikifika, yandam, atajuta, atasema akisema ya Rabbi, ya yauma ya'adhu dhalim, anasema siku atapong'ata wale waliodhulumu. Yani ukimwacha mtume wewe ni dhalim, wewe ni fisadi. Ukimwacha mtume, hiyo siku ikifika utajuta, huku uking'ata vidole vyako kwa machungu, ukiumia, ukisema ole wangu, lau ningemfanya Muhammad kuwa ndiye rafiki yangu, nisingemfanya fulani kuwa ndiye rafiki yangu. Na ndipo mtume akatufundisha akasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzuru almar'u man yukhalil, mtu yoyote yuko katika dini ya rafiki yake. Hivyo mtu achunguze sana, achunge sana ni nani anamfanya ni khalili wake. Muhammad ndiye anatakiwa kuwa khaliluna, rafiki yetu, kipenzi chetu. Kwa hiyo hiyo siku utasema lao nisingemfanya chifu fulani, nisingemfanya muhenga fulani kuwa ndiye khalili wangu, nilipomfanya kuwa rafiki, laqad adallani, unakubali kabisa kwa hakika amenipoteza, ani dhikri, katika njia ya sawa, ani dhikri, katika Qur'ani, ani dhikri, katika sunna ya Mtume Muhammad sallam, baada ya kuwa tena imenijia na imezungumzwa wazi. Lakini wakana shaitan, amekuwa shaitan wa kibinadamu na wa kijini, lilinsani khadhula, yeye ndiye anayemdhalilisha na kumpoteza mwanadamu. Lakini mtume alikwisha sema watakapoletwa watu siku ya kiyama wawekwe upande wa kushoto, wanaonekana kama ni fotokopi fulani hivi. Mtume kwa hamu yake atasema hawa ni ashabi, ashabi. Allah ambia asio wenyewe hawa, hawa wamezua kadha, wamezua kadha. Mtume aseme au alikushasema ya Rabbi, e Mola wangu, inna qaumi, hawa watu wangu, ittakhadhu, walifanya hadha alqur'ana, hiki kitabu hiki kisomwa, Hii katiba, huu mwongozo mahajura. Hebu angalia Waislamu walivyoiama Qur'ani. Hawataki kuisoma, hawataki maelezo yake, hawataki mafundisho yake. Na ukitaka kujua hilo, hebu angalia wasomi wa Qur'ani wanavyodhalilika kwenye umma wa Kiislamu. Baada ya wale wenye mali kuwafuata wenye Qur'ani, wawashauri waendeje kuipeleka Qur'ani mbele, ni mwenye Qur'ani aende kwake huyo bwana, na saa nyingine akae kwenye benchi, na maendeleo yalivyokuwa leo anakuona kwenye kamera yake, lakini asema huyo msubirishe tu mtu wa Qur'ani. Wakaa hapo mpaka giza, wakaa hapo na mbu wakakuuma, na mvua inanyesha ukanyeshewa, na baridi ikakukamata, ni shekhe umekwenda kwenye nacho. Ittakhadhu hadha alquran almahjura, wameifanya Qur'ani kuwa ni hame, wameigeuzia mengine yasiyokuwa kazi yake. Kwa ndugu zangu katika imani, kama kweli tunataka nusra, tunataka izza fi dunya wal akhirah, huyu mtume awe ni tochi yetu, huyu mtume Muhammad awe ni mwongozi wetu, tutakuwa min alfaizina fawzan adhima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين واشف مرضانا مرضى المسلمين بقدرتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رد المسلمين إلى سنة محمد صلى الله عليه وسلم مردا جميلا بقدرتك وعزتك يا أرحم الراحمين. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.